Nimepigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna mwananchi wako afanyeje, amekatwa mapanga, anaitwa Rehema. Basi aliponipigia simu sasa balozi, ndio tukatoka na balozi tukapanda boda kuja huku, ndio tukakuta wako hospitalini anaendelea na huduma, anatibiwa mle ndani. Lakini mimi taarifa nilipata kwa majonzi, kwa sababu huyu binti tunaishi naye vizuri na tunaishi kwenye shughuli zote za nzengo za kijamii. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Nilipigiwa simu na raia mwema kwenda eneo, nafika eneo la tukio nimemkuta na hiyo hali. Nachokiomba kwa jeshi la polisi, pambana apatikana alofanya haya yote.
Ambapo binti aitwaye Rehema Paulo mwenye miaka 26 Muha na ni mkulima na ni mkazi wa Katente wilaya ya Bukombe alijeruhiwa kwa kukatwa kichwani na kitu chenye ncha kali, lakini pia kutenganisha kiganja cha mkono wa kulia, lakini pia alikatwa kiganja cha mkono wa kushoto. Tukio hili ni kweli limetokea na chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Binti huyu Rehema alikuwa na bwana ambaye anamfahamu zaidi kama Baba Lawi. Kwa hiyo alikuwa na mgogoro wa kimapenzi, na baada ya kuwa na mgogoro huo, na huyu Baba Lawi ana mke wake pia. Kwa hiyo mgogoro ulifika mbali zaidi, na siku hii ya tukio aliyepigiwa simu na mtu waende wakaonane naye, na wakiwa anaenda na akimjulisha kwamba nimefika, ndio akavamiwa na hili tukio limetokea. Na Baba Lawi na mke wake wametoroka nyumbani. Jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia na tunaamini sababu tayari taarifa tunazo za kutosha, tutamkamata na sheria itachukua mkondo wake. Kikubwa na naomba kuwasihi wananchi wa Geita kwamba Geita ni shwari, isipokuwa matukio yanayotokea yanasababishwa na sisi wananchi wenyewe kwa vitendo vya ukatili, visasi, kujichukulia sheria mikononi. Ukiangalia huyu mwanamke angeenda hospitali, angepata huduma, asingefikia hatua ya kuua kichanga cha kwake mwenyewe. Lakini ukiangalia hata huyu mwanaume, hata kama ni chanzo cha wivu wa mapenzi, naye angefuata sheria pia asingefikia hatua huyu mama leo amelala hospitali na hatima yake inaonekana Geita yetu haikaliki. Kumbe ni vitu vya watu kuamua kujichukulia sheria mikononi.